Na mtazamaji, hapa tuko na mchambuzi na tumetoka kwenye press ya Simba dhidi ya AS Vita. Mambo vipi Chazi Abel?
Poa vipi?
Fresh, niambie.
Shwari.
Poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Mchezo wa tarehe 3 kati ya Simba dhidi ya AS Vita unautazama vipi ikiwa katika Simba anahitaji mchezo huu tu aweze kufuzu katika hatua inayofuata?
Na utazama kama mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na AS Vita, kwa sababu AS Vita anahitaji matokeo aina moja tu, ushindi ili aweze kusonga mbele, lakini Simba anahitaji matokeo mawili ambayo inaweza sio rahisi kwake, ushindi au sare. Na ukiangalia ubora wa hizi timu kiukweli haupishani sana, na zote ni timu ambazo kwa sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, na yoyote kati ya hizo imekuwa ina uwezo wa kushinda ugenini, lakini kushinda nyumbani. Tumeona mechi ya kwanza Simba akimfunga AS Vita Kongo, lakini pia AS Vita kwa timu ambayo anayo amejidhihirisha kwamba anaweza kupata ushindi ugenini. Amepata ushindi dhidi ya Al Merrikh bao 4 Sudani, ambako Simba alitoka sare, lakini Simba ameweza kumfunga Kongo AS Vita, lakini tumeona AS Vita akipata pointi Misri dhidi ya Al Ahly, lakini ambao Al Ahly Simba akaja kuwafunga Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ni timu ngumu na timu bora, zina vikosi ambavyo vina wachezaji wazuri, makocha wao ni wa daraja la juu, makocha ambao wanajua kuzisoma timu pinzani, kuziandaa timu zao na kuwajenga wachezaji kisaikolojia kuweza kupambana katika mechi ambazo zina pressure au zinazohitaji matokeo fulani kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ngumu sio tu kwa Simba bali kwa AS Vita. Na wengi wanaamini kwamba Simba inaweza kupata matokeo kirahisi, lakini kwa mtazamo wangu hii ni mechi ambayo Simba hatakiwi kuingia na matokeo mfukoni, yani wasibweteke, kwa sababu mara nyingi timu ambayo inakuwa inahitaji matokeo ya aina moja mara nyingi huwaga inakuwa inajiandaa mara mbili au mara tatu zaidi, kwa sababu inaamini ikifanya makosa kidogo tayari inakuwa inakosa kile ambacho imekipata. Tumeona Simba yenyewe mwaka 2019 wakati inashiriki ligi ya mabingwa, mechi ya mwisho walicheza nao AS Vita. AS Vita alikuwa anahitaji ushindi au sare, wakacheza Dar es Salaam na tukaona wengi waliipa nafasi AS Vita, lakini Simba alikuja na nguvu kubwa na akaweza kuwafunga AS Vita. Kwa hiyo kuhitaji sare au ushindi kusiwafanye Simba wabweteke. Wanatakiwa waingie katika mchezo huu kana kwamba wanahitaji ushindi tu ili waweze kufuzu, lakini kama wataingia na akili kwamba tupo katika nafasi nzuri ya kufuzu, haina haja ya kutumia nguvu kubwa, inaweza ikawa na athari kwao. Na bahati nzuri Simba ina wachezaji wa daraja la juu na kocha wa daraja la juu, na malengo ya uongozi wao ni makubwa, na uongozi ambao unafanya kwa weledi na unajitambua. Kwa hiyo bila shaka unafahamu kwamba mchezo wa dhidi ya AS Vita wanahitaji kutafuta matokeo ya ushindi kuliko kitu kingine. Sare wasiwekee kipaumbele cha kwanza, wekee kipaumbele ushindi.
Simba anaongoza kundi akiwa na pointi 10 na pia Al Ahly akiwa anamfuatia na pointi 7. AS Vita ana pointi 4 sasa hivi. Unafikiri Simba katika kundi hili ambalo anaongoza, spirit ambayo ipo na kocha Gomez ambaye anakinoa kikosi hiki, Simba unaitazama wapi kwenye nafasi ambayo ipo sasa hivi na katika hatua ambayo anaichungulia?
Mimi natazama Simba kama inapata kitu ambacho inakistahili, kwa sababu kwanza ukiangalia kikosi chao wamekiimarisha. Kundi kubwa la wachezaji ambao walifanya vizuri 2018 19 wameweza kuwabakiza na wameongeza wachezaji ambao wameongeza thamani kwenye timu. Mtu kama Louis Miquissone, mtu kama Joash Onyango wameongeza kitu kwenye timu. Lakini jambo ambalo linafurahisha ni kwamba kuna wachezaji pia viwango vyao vimeimarika. Mtu kama Aishi amekuwa na kiwango bora, unaweza kuona mtu kama Shabalala. Kwa hiyo hiki ambacho Simba wanakipata ni kitu ambacho wamestahili, na waona wana nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wao dhidi ya AS Vita, kwa sababu kwanza kisaikolojia timu nyingi zinapokuja Dar es Salaam, ile pressure kucheza na Simba Dar es Salaam imekuwa kama ni silaha ambayo Simba inatumia kuwachapia. Kwa hiyo kitu ambacho Simba wanakipata ni kitu ambacho wanastahili kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya. Ni timu ambayo wameisuka kwa muda mrefu. Tumeona walianzia kusuka kikosi chao 2017, walicheza hapa na kina Al Masry, wakatolewa wakaenda Cairo walipata sare. Msimu uliofuata wakacheza robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba walianza kukiandaa mapema na hiki leo hii tunaona kinawalipa. Lakini hayo yote ni matokeo ya uwekezaji mkubwa wa fedha ambao wameuweka, kwa sababu mpira wa kisasa unahitaji kuwa na wachezaji bora, unahitaji kuwa na benchi pana la ufundi na unahitaji mikakati sahihi na thabiti. Na hiki ndio tunachokiona Simba wana benchi lao pana, ukiangalia benchi lao lina watu kutoka mataifa tofauti, wana watu kutoka Brazil, kuna watu kutoka Ufaransa, kuna watu kutoka Zimbabwe, kuna Tanzania. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ule seriousness wa Simba katika kuhitaji kitu katika mashindano haya, na tunaona mwisho wa siku inazaa matunda.
Shukrani sana Bwana Chazi.
Asante.
Haina noma.